Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Khery Online TV. Hapa tupo moja kwa moja katika kituo cha Sheikh Yahya Mbwela. Kituo hiki kinaitwa Nur Islamic Foundation, kituo ambacho kinapatikana hapa maeneo ya wilaya ya Mbarali Rujewa, na moja kwa moja kama unavyoona tupo na wazee wetu mbalimbali hapa ambao wazee hawa wamekuja kwa ajili ya kushughulika na swala zima la mahafali ya watoto. Lakini katika maeneo hili leo tumekutana na baadhi ya wazee ambao wazee hawa wao kama wao ni wenyeji wa muda mrefu, na mashallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza kupiga nao stori moja na nyingine. Lakini pia tunaye hapa shekhe wetu Shekhe Yahya Mbwela ambaye yeye ndio mwenyeji wa kituo hiki cha Nur Islamic Center, Nur Islamic Foundation, kituo ambacho kimeanzishwa kwa lengo kubwa kwa ajili ya masala mazima ya dini, na eneo hili unaoliona ni eneo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Muislamu mmoja amelitoa eneo hili kwa ajili ya kufanya harakati za dini katika maeneo haya ya Rujewa. Basi moja kwa moja twende kwa Shekhe Yahya Mbwela ambaye yeye ndiye mwenyeji wa eneo hili, lakini pia tuna wazee wetu hapa. Naambiwa kuna mzee hapa amekuja mwaka 1964 naye tutapata kumsikia, lakini pia tunaye hapa ndugu kabisa wa shekhe wetu almarhum Shekhe Suleiman Amrani Kilemile, naye yupo hapa. Basi pia naye tutapata nafasi ya kuweza kumsikia katika shughuli yetu ya hii leo. Naam, Shekhe Yahya Mbwela, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, habari za hapa Shekhe?
Pakwema, alhamdulillah.
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, tupo moja kwa moja na shekhe na lengo kubwa tunataka tupate historia fupi ya kituo hiki cha Nuru Islamic Center, Nuru Islamic Foundation, lakini pia tujue shughuli na kazi wanazozifanya katika maeneo haya ya wilaya ya Mbarali hapa Rujewa insha Allah, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah tutapata kuweza kufahamu nini kinachoendelea. Naam, Shekhe Yahya Mbwela, tulikuwa tunaomba tupate walau historia kwa ufupi ya Nur Islamic Foundation. Karibu.
Nuru Islamic Foundation ni taasisi ya kidini kama taasisi nyingine, ilianzishwa kifikra mwaka 2011, lakini 2014 ilipata usajili wake RITA, na 2020 huu mwezi wa 4 ilipata usajili wake mambo ya ndani.
Naam. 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 Naam.
Lengo kuu la taasisi hii kama taasisi nyingine za kidini ni kuendeleza shughuli za kidini, na hasa tumejikita zaidi kielimu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ya harakati za Nuru. Tulianza shughuli zetu kule barabarani njia kwenda Ubaruku, nadhani baadaye mtapata kupaona. Lakini hapa harakati zake zaanza 2014 kwa kufyatua tofali, kwa kujitolea sisi na familia zetu, na ndio tuliweza kujenga hayo majengo yanayoonekana, na kile kinachoonekana kilijengwa kwa nguvu za Waislamu kwa kujitoa na kujitolea sisi, familia zetu na wazee wetu ambao hawa mnaoona mbele yenu. Kwa hiyo kwa sasa tumejenga bloko mbili zenye madarasa matatu matatu kwa dhamira ya kufungua shule, na tunajikokota japo kwa nguvu dhaifu, lakini dhamira yetu ikiwezekana, kama tutapata nguvu mwaka unaofuata 2023 tufungue shule ya msingi. Na jengo lililo mbele yenu hilo ni jengo la tuseme bwalo la chakula, lakini pia ndio kama hall la mikutano. Na Nuru Islamic Foundation ina shule ya awali, lakini pia ina madrasa. Shule ya awali ilifunguliwa mwaka madrasa ilifunguliwa 2013 na shule ya awali 2014, na tayari imeshatoa wanafunzi wengi katika mashule ya msingi. Kwa hiyo hii ndio historia fupi ya Nuru Islamic Foundation. Lakini mpaka sasa Nuru Islamic Foundation inajiendesha yenyewe, haijapata muhisani wa ndani wala nje, kwa nguvu kubwa wala ndogo. Kila mnaliona hapa limefanywa kwa nguvu za wananchi kujitolea hali na mali. Wito kwa wapenda kheri na wenye uwezo mkubwa wa kimali ni kutuunga mkono, kwa sababu kazi zilizobakia ili shule ifunguliwe zinatakiwa nguvu nyingi za kipesa, na sisi tumedhoofika, hali ya hewa inatukwamisha, pamoja watu hawako tayari kujitolea, lakini mavuno yanakuwa haba miaka miwili mitatu mfululizo. Lakini tena hivi kama mnavyofahamu, siku karibu hapa serikali imetanua mipaka ya hifadhi, kwa hiyo mashamba yetu imekuwa ni hifadhi, kwa hiyo nguvu pia zitapungua zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wapenda maendeleo katika dini nje na ndani ya mkoa, nje na ndani ya wilaya, nje na ndani ya nchi, watuunge mkono ili hizi nguvu za Waislamu zilizotolewa hapa zisipotee bure. Lakini tuko tayari kufanya hivyo kwa namna yoyote ile, hata kwa ushirikiano, kwa kuongeza watu nguvu na baadaye kushirikiana kulea nguvu zao zipate kurudi, na baada ya kumalizika kituo kibaki mikononi mwa Waislamu ili dhamira kuu ipate kukamilika.
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, huyo ni Sheikh Yahya Mbwela ambaye amejaribu kutupa historia fupi ya kituo hiki cha Nur Islamic Foundation ambao wanafanya juhudi kubwa ya kielimu katika maeneo haya ya Mbarali. Lakini mbele yetu hapa tunaye mzee wetu ambaye atajitambulisha jina lake inshallah, na baada ya kujitambulisha jina lake tutapata kufahamu. Naambiwa mzee huyu kihistoria yeye ni miongoni mwa wazee ambao wamekuja muda mrefu katika maeneo haya na ameishi eneo hili muda kuanzia mwaka 1960 na ujio wake ni mwalimu wa dini, mashallah. Naam mzee, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani mzee wetu?
Jina langu mimi naitwa Twaha Omari Pazi.
Mzee Twaha Omari Pazi. Tunaambiwa kihistoria wewe ni miongoni mwa walimu wa mwanzo kabisa kufika katika maeneo haya ya Mbarali. Naam, tunaomba tupate historia kifupi mpaka umetoka huko ulikotoka mpaka umefika hapa na harakati ulizozifanya hapa. Karibu sana.
Ndio bwana.
Naam.
Historia yangu kwa kifupi ni kwamba mimi ni mwalimu toka 1958 huko nilikozaliwa, nikawa ninafundisha madrasa katika wilaya ya Utete Rufiji.
Naam. Utete Rufiji.
Ndani ya wilaya ile nimekaa sehemu mbalimbali, Bungu, nimekaa Kibiti, nimekwenda Utete, Kilingogo, maeneo mbalimbali. Kutokana na shughuli zangu zile, ikawa nimehitajiwa nije Iringa kuja kusomesha madrasa.
Iringa, naam.
Kwa hiyo nilisafiri kutoka
Kutoka Iringa, Utete mpaka Naam.
Utete kuja Iringa, pale Iringa mjini.
Naam.
Nikawa pale mimi nikafundisha pale kama miezi miwili mitatu hivi.
Naam.
Kumbe hapa Rujewa kumejengwa madrasa kubwa tu, ikawa wanataka mwalimu. Siku hizo kulikuwa na kitu kinaitwa East African Muslim Welfare Society, ndio ilikuwa inashughulika shughulika na mambo kabla ya BAKWATA siku hizo.
Mashallah.
Sasa mimi nilikuwa chini ya East Africa Muslim Welfare Society.
Naam.
Basi wale watu wa hapa Rujewa wakaenda zao Dar es Salaam kwenye makao makuu ya Muslim, wakataka mwalimu, wakaambiwa mwalimu tunaye yuko Iringa.
Naam.
Kwa hiyo madrasa yenu mliojenga hiyo, huyo mwalimu anatosha tu bila tatizo, yeye na mkewe wote walimu.
Naam.
Basi mimi nikaja nikaambiwa pale Iringa kwamba wewe bwana sasa uende zako Rujewa Mbeya kwenda kufundisha. Mwaka 1960 mwisho wa mwaka kama mwezi wa 9 hivi wa 10 ndio nikaja hapa Rujewa nikashika madrasa hiyo. Kwa muda wote huo niko hapo mpaka miaka imekuwa mengi kidogo, na nimeshakuwa tena ndo nakomaa. Wanafunzi wengi wameshajua, wengine wametoka nje wamerudi na hivi. Basi mimi nikawa tena sio mwalimu bali niwe imamu.
Naam.
Nikawa imamu wa msikiti mkuu wa hapo Rujewa mpaka hivi leo Niko hapa ninaendesha kazi za
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, kama ulivyomsikia mzee wetu mzee Pazi, na kwa za chini chini naambiwa mzee Pazi alikuwa ni miongoni mwa walimu wa mwanzo kabisa wa Shekhe Amrani Kilemile. Kwa sababu yeye mwenyewe yupo hapa, tunaomba pia atufahamishe hilo. Mzee Pazi, ni kweli hili linalosemwa?
ni kweli mwaka 1964 mimi nimekuja hapa, nimeikuta madrasa, na madrasa hiyo ilikuwa na wanafunzi. Miongoni mwa wanafunzi hao alikuwemo marehemu Suleiman Amrani Kilemile. Huyo mzee Amrani Kilemile na wenzake ndio waliojenga hiyo madrasa ambayo mimi nilikuja kufundisha.
Naam.
Sasa basi akaingia ndani ya madrasa hiyo, akawemo ndani ya madrasa hiyo Sheikh Amrani, Sheikh Suleimani Amrani na wenzake Mwalimu Abasi Nasoro, Mwalimu Yasini Hamisi. Hao ndio walisoma vizuri tu, na wengine wengi miongoni mwa wanafunzi waliokuwepo hapa. Hatuwezi kuwataja wote kwa majina, lakini wataja wale viongozi ambao wamewahi kushika uongozi mpaka wakaitwa mashehe.
Ambao wanafahamika pia mashehe. Naam.
Kwa hiyo shekhe, wazee wakasema hapana, sisi huwa tunaagiza walimu wanakuja hapa kutoka pwani, wanasomesha, wakisomesha wakisha wanaondoka, na wanafunzi wanakuwa hawana elimu kubwa. Sasa huyu mwalimu tumemleta hapa na kasomesha kidogo tu, tuwasafirishe, tuchague wale wenye akili nzuri sana tuwapeleke nje wende wakasome, ili wakirudi kule, hata kama ameondoka mwalimu huyu, wawe wameweza kushikilia hapa mahala wao wenyewe.
Naam.
Ndio akachaguliwa Sheikh Suleimani Amrani, na akachaguliwa huyo Mwalimu Abasi na Mwalimu Yasini na Mwalimu Amiri na Mwalimu Muhamedi, vijana wale ambao walikuwa wakubwa kwa miaka ile na kidogo wanafahamu vizuri Qur'ani, wakasafirishwa kwenda Tanga Tamta kwenda kusoma kwa Sheikh Muhammad Ayub.
Naam.
Sasa wakaenda kusoma huko kule kule, wengine wakapata bahati ya kuweza kutoka pale kwenda nje ya nchi,
Naam.
akiwemo Sheikh Suleiman, yeye akenda Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Kwa hiyo akasoma huko, lakini ni mzawa wa hapa Rujewa katika kitongoji cha Ukanioga. Baba na mama wote watu wa hapa, lakini kasoma hapa, kasoma Tanga, kasoma Saudi Arabia, karudi mwanachuoni mkubwa mashuhuri sana, Mungu amrehemu. Kweli kapitia mikononi mwangu katika kusoma.
Mashaallah. Naam, tunashukuru sana mzee wetu mzee Pazi kwa historia hiyo, na kama ulivyosikia msikilizaji na mtazamaji wa Khery Online TV kwamba huyu ndiye mwalimu wa awali kabisa wa Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, lakini naambiwa yupo hapa ndugu yake kabisa na Sheikh Suleiman Kilemile ambaye ni baba mmoja na Sheikh Suleiman Kilemile, naye tutapata kupata tumsikie kidogo naye aweze kutufahamisha kuhusiana na Sheikh Suleiman Amrani Kilemile. Naam, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfaume Amrani Kilemile.
Mfaume Amrani Kilemile. Bila shaka ni ndugu mmoja kabisa wa Sheikh Amrani Kilemile.
Yule ni ndugu yangu haswa, yeye na mimi tuseme baba yangu mimi alikuwa na nyumba kama tatu hivi.
Naam.
Nyumba ya kwangu mimi ndio ilikuwa kubwa, nyumba ya shekhe ndio ilikuwa nyumba ndogo, na ndio tukampata huyo Shekhe Suleiman Kilemile. Ndio akawa kama alivyoeleza shekhe hapa,
Naam.
ndio akawa amesogea kwenye ngazi hizo, lakini mimi bado nipo hapa nyumbani, nipo nyumbani.
Bado upo hapa nyumbani. Naam, Sheikh Kilemile aliondoka mwaka gani hapa kutoka hapa kuelekea huko alikokwenda?
Aha. Hapa kaondoka mwaka 64 baada ya shekhe huyu ambaye alikuwa mkiongea naye kwa muda mfupi hapa, yeye aliwakumbusha kumbusha kiasi. Baada ya kuwakumbusha kumbusha, basi wakawa wanapata nafasi ya kutoka hapa kwenda huko kwenye masomo huko Tanga.
Na baada ya hapo shekhe alikuwa anapata nafasi ya kurudi katika mji huu pale alipozaliwa?
Aliwahi kuja mara moja, lakini toka hapo hakurudi tena, akawa sasa anapata nafasi ya kwenda kusoma Saudi Arabia.
Naam.
Alivyokwenda huko basi akawa amerudi.
Naam, kuhusiana na mawasiliano na shekhe na familia yake ambayo aliiacha hapa Mbeya.
Mawasiliano unajua vijana tulinao sasa ndio hivyo, lakini tulikuwa karibu zaidi na mzazi mwenyewe kwa sababu yeye kwake ndio huko.
Naam.
Sasa wale vijana mpaka wapate dharura ndio wanakuja, lakini hii imekuwa kidogo ni tatizo.
Ni tatizo. Naam. Na Shekhe Amrani Kilemile wazazi wake wapo ama washaondoka wote?
Hao wameshaondoka.
Na kwa ujumla nyinyi watoto wa mzee Kilemile wenyewe mlifika wangapi?
Na tulikuwa tumefikia 12, lakini hata hivyo wengine walikuwa wameshaondoka. Kwa mfano kwa huyu Sheikh Kilemile tulikuwa tuna kaka yetu pale ambaye naye kabaki Dar es Salaam kule kule ameshaondoka, huyu ndo alitangulia kuondoka.
Naam. Aitangulia kuondoka.
Wakaja wengine nao wameondoka, lakini sasa hivi katika uzao ule kabaki wa kike mmoja tu
Ndio.
ndio aliyobaki wa kike, lakini uzao wa yule wa kuzaliwa kwa Sheikh Kilemile wale wote wameshaondoka, kabaki mmoja wa kike tu.
Naam. Kabaki mmoja. Na kwa hivyo sasa mmebaki wangapi?
Kama tumebaki wa kike wako watatu, wa kiume kama watano hivi, watano.
Kama watano hivi. Mashallah. Bana, basi tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunashukuru sana. Na mtazamaji wa Khery Online TV, tupo naye hapa kadhi wetu wa jiji letu la Mbeya, naye amefika katika kumuunga mkono shekhe wetu Shekhe Mbwela, na inshallah naye tutajaribu kuzungumza naye kidogo hapa, japo na wazee wangu wengine nao pia watasalimia inshallah. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ustazi Kheri.
Naam, leo tumepata fursa ya kuwajua watu muhimu sana katika safari ya Shekhe Amrani Kilemile. Mzee wetu pale, mzee Pazi, yeye ndio mwalimu wa kwanza kabisa wa Shekhe Amrani Kilemile wakati ameanza masomo yake ya awali hapa Rujewa. Lakini pia pale shekhe wetu pale, yeye ni ndugu kabisa, baba mmoja na Shekhe Amrani Kilemile. Shekhe Hassan Barazi, kadhi wetu wa jiji la Mbeya, nani mkoa wa Mbeya, unamfahamu vipi Shekhe Amrani Suleiman Kilemile?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shekhe Suleiman Amrani Kilemile nilimfahamu kwanza kwa kutokana na kumsikiliza katika redio. Mara ya kwanza nilikuwa nikisikiliza vipindi ambavyo alikuwa akitoa tafsiri ya Qur'ani katika redio Tanzania wakati ule. Baadaye nikapata nafasi ya kuwa nikienda msikiti wa Chihota nikisikiliza mawaidha yake baada ya khutba ambayo ilikuwa ikiniathiri. Mimi nilikuwa nakaa Ilala, lakini nilikuwa natoka Ilala kwenda kuswali Ijumaa msikiti wa Chihota Temeke kule kwa lengo la kumsikiliza Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile.
Naam.
Baada ya hapo nikawa nikifuatilia mambo yake, shughuli zake, mpaka shirika ambalo alikuwa akifanya kazi kule Dar es Salaam lile la Walibya la marehemu Gaddafi, nilikuwa nakwenda kumsalimia pale. Hata hivyo, jambo kubwa ambalo nalikumbuka sana ni siku ambayo mimi nakwenda Misri, ndiyo aliyeniombea dua na kunipa mkono na kunipa bishara kwamba inshallah utakwenda, utaenda, utamaliza masomo na utarudi hapa Tanzania. Kwa hiyo Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile ameacha athari kubwa katika maisha yangu na ninamkumbuka hivyo. Lakini kubwa kabisa kwangu mimi, kila mtu huwa anakuwa na nyota wake. Kwangu mimi katika tafsiri ya Qur'ani Tanzania au katika tafsiri ya Qur'ani kwa Waswahili, mi binafsi sijawahi kuona ufasaha, umakini, uzuri, utamu kama Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile.
Naam.
Namwombea kila la kheri huko aliko, na kwa kweli kufa kwake kulituachia majonzi makubwa sana.
Wakati anafariki Shekhe Amrani Kilemile, ulikuwa umesharudi nchini hapa au ulikuwa bado?
Alhamdulillah, wakati anafariki Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile, mimi nilikuwa nimerudi, na kwa bahati nilikuwa Dar es Salaam.
Naam.
Kwa bahati mbaya, siku ambayo yeye amefariki mimi nilikuwa naumwa.
Kwa ndani ya familia yetu alitoka mmoja anaitwa Daudi, alikwenda kumzika na aliporudi akaja kunipa taarifa kwamba umma uliokuwepo pale haijapata kutokea.
Naam, shukrani sana shekhe wetu Shekhe Hassan Barazi. Mtazamaji, huyu ndio kadhi wetu wa mkoa wa Mbeya. Yeye anahusika kabisa na masala mazima ambayo kwa haraka haraka yeye mwenyewe atatufahamisha shughuli, kazi anazozifanya kupitia kadhi wetu wa Mbeya. Tunaomba utufahamishe watu wafahamu, maanake watu wanasikia tu neno kadhi kadhi, pengine wengi wao hawafahamu kadhi anashughulika na nini katika swala zima la dini.
Alhamdulillah, kadhi kwa lugha yetu ya Kiswahili ni hakimu, japokuwa yote mawili yametokana na lugha ya Kiarabu. Kwa kifupi kabisa, kadhi ni hakimu. Lakini kwa utaratibu ulivyo ni kwamba duniani hapa nchi zimegawanyika. Zipo nchi ambazo zinaitwa nchi za Kiislamu, kwa maana wanatumia moja kwa moja kitabu cha Mwenyezi Mungu katika kutoa hukumu zao. Lakini kuna nchi ambazo ni za mchanganyiko, ambazo baadhi ya masala yanahukumiwa kwa makadhi na mengine yanakwenda katika mahakama za kawaida. Alafu kuna nchi ambazo hakuna kabisa makadhi. Sasa nchi tuliyopo sisi ni nchi ya mchanganyiko. Kwa hiyo kadhi pamoja na kuwa ni hakimu, basi yeye hahukumu kila kitu, bali kuna masala ambayo ndio anayafanyia hukumu. Nayo masala, kwa mfano masala ya ndoa, kuanzia namna ya kufungwa ndoa, migogoro ya ndoa na hata kuhitimisha ndoa kwa maana ya talaka, khulu pamoja na faskhu na kadhalika. Kwa swala la ndoa kwa ujumla, kadhi anahusika nalo Tanzania, hasa ndoa za Kiislamu. Lakini pia kadhi anahusika na masala ya mirathi, kwa sababu kwa bahati katika nchi yetu ni kwamba mirathi ya Kiislamu inatambulika kwamba ndiyo sheria ambayo inawahukumu Waislamu. Kwa hiyo kadhi anagawa mirathi pindi anapoendewa na watu ambao wamefiwa na mfaji ameacha kilichoachwa, basi anawaelekeza namna gani mafungu ya kupata katika kila mrithi na nani anaingia katika mirathi na mwingine haingii. Lakini vile vile kuna masala kama wakfu. Kadhi pia anahusika katika mambo hayo, kuwaelekeza watu namna gani wanaweza kutoa mali zao wakfu na wanataka kuweka wakfu katika mtindo gani, kwa maana wanamkabidhi mtu au wao wenyewe wanashikilia ile mali, lakini wanakuwa kile kinachopatikana wanakigawa. Basi kadhi pia ana nafasi kubwa ya kuwaelekeza namna ya kufanya. Lakini pia kuna vitu kama mtu kuandika usia. Basi kadhi anamsaidia mtu kuelekeza usia unaandikwaje na nani anaweza kuandikiwa usia, kwa sababu si kila mtu anaweza kupewa usia. Mfano, mtu ambaye anarithi hawezi kupewa kuandikiwa tena usia ye mwenyewe na kadhalika. Na usia unaishia kiasi gani? Kwa sababu kama tunavyojua mali yote ni mali ya Mwenyezi Mungu na mgawaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuna kitu kama hiba. Mtu anaweza kutaka kutoa kitu zawadi kumpa mmoja katika watoto wake, familia yake au watu baki, akiwa yeye mwenyewe yupo hai. Basi kadhi vile vile katika masala kama hayo ana uwezo wa kuhusika moja kwa moja na kuweza kuwasaidia jamii ya Kiislamu. Ala kuli hali, Muislamu akitaka jambo lolote la kisheria ambalo yeye kwa nia yake yuko tayari kuhukumiwa kwa kitabu cha Mungu, basi kadhi hawezi kumkatalia, anahukumu na anamwelekeza sheria ya dini inasemaje juu ya jambo hilo.
La kisheria. Naam, shukran sana shekhe kwa ufafanuzi huo mzuri ambao bila shaka mtazamaji wetu atakuwa ameelewa na amefahamu kwamba kadhi anashughulika na swala gani. Maanake kipindi cha nyuma Sheikh Hassan, watu walijua kadhi anapoteuliwa na akipitishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania serikali kwamba anakuja kukata watu mikono na kupiga watu mawe, yani anakuja kufanya hivyo, lakini umetufafanulia vizuri na tunashukuru sana. Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, pia tunaye hapa mdau wetu wa dini, lakini pia ni miongoni mwa watu wa Nur Islamic Foundation. Miongoni mwa watu wa Nur Islamic Foundation, naye tunaye hapa. Tutamalizia wakati tunaingia ndani kwa ajili ya kupata Kwa ajili ya kupata kujua kinachoendelea pale ndani. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yetu unaitwa nani na ni nani katika Nur Islamic Foundation?
Jina langu ni Juma Saidi Mizora na nafasi yangu kwa sasa ndani ya Nur Islamic Foundation mimi ni mweka hazina. Ndio.
Naam, Nur Islamic Foundation tumepata historia yake fupi hapa kutoka kwa Sheikh Yahya Mbwela kwamba mnahusika na masala mazima ya dini. Vipi changamoto mnazozipata, lakini pia faida mlizozipata, lakini si faida tu, yani maendeleo mliyoyapata kupitia taasisi hii?
Tukianza upande wa faida, faida mojawapo hata kama hii ya wewe kufika kwako mwandishi wa habari hapa, hii peke yake ni faida. Lakini faida tukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba pale tulipokuwa tumeanza Nuru na tulipofikia leo ni tofauti, japokuwa ni miaka mingi kidogo imechukua, kwa sababu tangu 2011 mpaka leo, lakini ndio tuna haya majengo, tuna hii ardhi tulionayo, tuna madarasa upande kule, tunafanya madarasa, tuna watoto wa nasari, lakini tuna eneo lingine tumenunua kwenye halmashauri ya wilaya maeneo ya Mlomboji, liko pia kwa ajili ya maandalizi ya kuweka vitu mbalimbali kwa ajili ya taasisi yetu. Kwa hiyo kwa upande wa maendeleo ndio hayo. Lakini changamoto tunayokutana nayo, eneo hili limekuwa kidogo jambo hili kama ni geni. Eneo hili kidogo limekuwa jambo hili kama ni geni. Kwa hiyo uungwaji mkono umekuwa ni haba sana. Uungwaji mkono umekuwa ni haba. Yaani mtu unaweza kumfuata ukamwelekeza, mwingine akaanza kuelewa, lakini akipata jambo lingine lolote tudogo likiingia kwenye kichwa chake tofauti, tayari anakuwa amebadilika. Kwa hiyo hii changamoto kwa kusema kweli tunakutana nayo. Ehe, na kwa kuwa sisi waendeshaji wenyewe kwa lugha ambayo sio nzuri ni watu daraja la nne, tukimaanisha kwamba ni watu maskini hoe hae. Kwa hiyo tunakwenda hivyo hivyo kwa kusukumana sukumana. Kwa hiyo changamoto hii tunakutana nayo.
Naam, poleni sana na changamoto, lakini pia mna plani nzuri sana ya kuendeleza dini katika maeneo haya. Hongereni sana.
Asante sana.
Basi inshallah tuingie ndani kwa ajili ya kuanza shughuli inshallah. Shukrani sana. Mtazamaji wa Khery Online TV, huyo alikuwa ni mweka hazina wa taasisi ya Nur Islamic Foundation, na kama ulivyosikia kwamba kuna changamoto amezieleza, lakini pia kuna faida pia ambazo zinapatikana kupitia taasisi hii. Basi mpaka kufikia hapa kwa mahojiano haya mafupi, niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.